Yes, ni wasaa mwingine tunakutana katika ukurasa huu wa Eddy One TV na kile ambacho kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii nadhani wengi wetu tunakijua. Na jana ilikuwa ni siku special sana kwa Zari the Boss Lady, na kitu ambacho kilishtua watu wengi katika ukurasa wa Instagram ni issue ambayo alifanya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha ya Zari the Boss Lady na kuandika ujumbe mzito sana kwenda kwa Zari the Boss Lady. Na issue nzima ilikuwa ni siku ya birthday ama siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Zari the Boss Lady ambaye alijichukulia umaarufu mkubwa sana hapa nchini Tanzania baada ya kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram, Diamond aliandika, "A very special birthday to mother of beloved kids. Thank you for blessing me with two amazing and cute kids, and thank you for continue being a good mother to my kids. Trust me, no matter how crazy and a proud man you think I might be, but I'm always grateful and I do respect you. That is why you have never heard or saw me on any interview talking anything about you, not even talking about my side point of what happened to us. 'Cause the kids you blessed me with means a lot to me, and that's what made love, respect, and take you more than a blood sister or brother for life. May God bless you with a long life, happiness and more winning." So hiyo ndo caption ambayo aliandika Diamond Platnumz baada ya kuipamba picha ya Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Instagram. Kama ulikuwa hujaelewa kile ambacho alikuwa akikimaanisha Diamond Platnumz, alikuwa akielezea juu ya hisia zake kwenda kwa Zari the Boss Lady pamoja na migogoro ambayo imekuwa ikiendelea katikati yao pamoja na drama nyingi ambazo zimekuwa zikitokea hapa katikati, lakini bado Diamond anaonyesha heshima kwa Zari the Boss Lady kutokana na Zari kuwa ni mtu wa kwanza ambaye aliweza kumpatia Diamond Platnumz zawadi ya watoto wawili. Hiyo ndio inamfanya Diamond siku zote azidi kumheshimu Zari. So kutokana na hilo, Diamond ameonyesha jinsi gani ambavyo anamrespect Zari. Pia katika ujumbe huu ameandika katika interview ambazo amewahi kufanya, hajawahi kumsema vibaya Zari ama hajawahi kujitetea yeye kwa upande wake kuhusiana na kuachana kwao na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea katikati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady. So kupitia ukurasa huu wa Instagram aliweza kuelezea hisia zake, lakini pia Zari the Boss Lady alirudi katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz na kuweka ua na kumshukuru Diamond Platnumz, na hivyo ikawa ni kuashiria kwamba Zari the Boss Lady ameipokea hiyo heshima ambayo Diamond amempa kupitia ukurasa wa Instagram kwa mikono miwili. So huo ndo ujumbe ambao uli break the Instagram na kufanya watu wote macho yao yakawa huko. So hizo ndo stories zilitrend sana katika mtandao wa Instagram kwa siku ya jana. Na siku hiyo hiyo ya jana, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambazo zilikuwa zikionyesha yuko stejini na anacheza, na katika caption ya picha hizo aliandika, "You know this body is juice and I know you want it, but don't get fooled, you won't handle the stress." So huo ni ujumbe ambao aliuandika Diamond Platnumz baada ya kuposti picha ambazo alikuwa ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa anamaanisha nini kwenye ujumbe huu? Alikuwa anamaanisha kwamba mwili wake watu wanaona kama ni mzuri vile ulivyojaa na kuumbika, lakini alikuwa anawahusia wale ambao wanatamani kuwa na yeye kutokana na vile ambavyo yupo, na akawaambia wasije wakadanganyika kwa sababu mwisho wa siku watapata stress tu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Diamond anawapa warning wale ambao walikuwa wakimwangalia kwa jicho la matamanio kutokana na kile ambacho alikuwa amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram. So hizo ni picha ambazo alizipiga akiwa anafanya show nchini Ghana. Je, una maoni gani kuhusiana na kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz kuhusiana na Zari the Boss Lady, lakini pia kuhusiana na picha ambayo alikuja kuiposti baadaye na kuandika ujumbe kwenda kwa wale ambao wanamtamani na wanataka kuwa naye? Dondosha comment yako hapo chini na pia usisahau kulike, kusubscribe na turn on post notification ili uwe wa kwanza kupata stori zote ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao mingi ya kijamii. Enjoy.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.